Hatutanyamaza na tunaomba management ya klabu ya Simba chini ya mwenyekiti wa klabu yetu Mzee Murtaza Mangungu, kuna mambo sio ya kuyakalia kimya,
Lazima myaseme.
lazima tuyasemee, na kuna mambo lazima tutoke hadharani tuyakemee. Tumekuwa wastaarabu sana, tumekuwa waungwana sana. Hawa hawataki ustaarabu wala uungwana, hawa tupelekana nao kimputa mputa tu.
Wanavyokuja ndivyo mtakavyo.
Watakavyokuja ndivyo ambavyo tuje nao, tuende nao hivyo hivyo. Leo mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu amekuwa ni mtu ambaye anatoa ushirikiano sana na waandishi wa habari, kweli sio kweli?
Sadaka.
Mwenyekiti wa bodi Salum Abdalla Tayageni anatoa ushirikiano mkubwa na waandishi wa habari, kweli sio kweli? Kwa nini baadhi ya waandishi wa habari wanatengeneza vibunge kwenda kuipiga vita Simba Sports? Hivi leo mwandishi mchambuzi unajiita unakwenda kudiriki kusema kwamba Al Ahly ni ungaunga kwa sababu tu ametoa suluhu na Simba?
Ni nani huyo Kisugu ambaye anasema Al Ahly ni unga?
Wako waandishi wa Wasafi jana wamezungumza na ushahidi umo
Wanadai kwamba
kwamba eti Al Ahly ni unga tu. Watupe sababu na vigezo kutuambia Al Ahly unga. Mwaka huu Misri aliyetoka nani zaidi ya Simba kupata suluhu zaidi ya Al Ahly?
hakuna, sio mwaka huu tu. Rejea na rekodi za nyuma.
Wanatukosea heshima. Walianza kutuambia tunanunua mechi hawa kupitia Baba Levo. Hawa.
Kwani Baba Levo naye ni mwanataaluma kwa upande wa soka letu hili?
Mimi nafikiri haya maswali tuyapeleke TCRA kwa sababu wao ndio wanajua taratibu namna ambavyo waandishi wa habari wanatakiwa vipi kuajiriwa katika vyombo vya habari.
Lakini aliweka sawa, alisema yeye ni anazungumza si kama mchambuzi, lakini yeye kaweka bayana yeye ni shabiki wa Dar es Salaam Young Africans.
Kwa hiyo wanatuambia Wasafi wanawaajiri ndio mashabiki wa Yanga waje kushusha brand ya Simba kwenye media zao, si ndio?
Sidhani kama ndivyo.
Ndivyo. Si umesema wewe na mwenyewe kasema kwamba yeye yuko pale kama mshabiki wa nini? Wa Yanga, na yuko pale kwa ajili ya kufanyaje? Kwa hiyo pale anakwenda bure. Maana yake si analipwa? Maana yake Wasafi inakwenda kumlipa mtu ambaye akilala akiamka anatafuta namna ambavyo ya kushusha brand ya Simba, si ndio?
Lakini pale huwa hawachambui, pale ni wanafanya mazungumzo tu ya kifootball. Wale sio Baba Levo sio sehemu ya wachambuzi, kimwachilia mbali Oscar Oscar pamoja na Edo Kumwembe ambao wale ndo tunafahamu kitaaluma ni ma football pundit.
Pale Wasafi wanauza chakula,
Ni chombo cha habari.
wanauza juice.
Ni chombo cha habari kinahabarisha umma.
Aliyekuwa pale akilala akiamka kila siku kuongea nyuma ya mic anakuwa ni nani?
Ndo sijajua, sina.
Ah, no, anakuwa ni nani? Mbona mimi pale sijalala kuamka kila siku niko pale kuzungumza?
Wale ni wanahabari, wapo pale kuhabarisha umma.
Kwa hiyo naye yupo pale Baba Levo ni mwanahabari kubadilisha umma kwamba Simba wananunua nini? Si ndio?
Alizungumza kama shabiki au alizungumza kama mchambuzi?
Wewe jaribu kurudia kwenye kipindi chake alichozungumza, kwa sababu kwanza Baba Levo ana kipindi special katika Wasafi.
Kinaitwa Jana na Leo.
Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo tuseme tu, niombe sana management ya Simba, kwa taarifa nilizokuwa nazo, naamini hatua ya awali wameshachukua. Ni waombe wasishie hapa, waendelee kuchukua hizi hatua ili kuona kana kwamba brand ya Simba inakwenda kuheshimika.
Brand ya Simba inazidi kusonga mbele. Tumalizie kwa kupita kwa uharaka haraka Kisugu, mna Mbogo Maji hapa, ukiachilia mbali haya yote na unajua umeongea kwa machungu kwa jazba kubwa. Mbogo Maji wapo Dar es Salaam bana. Alafu Jumamosi holiday hii bwana mnakwenda kukutana nao hao Mbogo Maji. Kichapo alikutana nacho junia mbili za mpunga mtani akaondoka nazo kafungasha kuja nazo hapa jijini Dar es Salaam. Wao wamekuja. Unahisi na ninyi mtafungashiwa au ninyi mtawafungashia wao?
Kwanza tunaheshimu sana Mbogo Maji kwa maana EF, na tunaziheshimu timu zote ambazo zinashiriki katika ligi ya NBC. Lakini hakuna klabu ambayo tunaiogopa. Tunakwenda kwa Mbogo Maji IF katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kuhakikisha kwamba tunakwenda kuchukua point 3. Tunakwenda kwa mawili. Moja, kuhakikisha kwamba tunakwenda kuchukua point 3. Pili, tunakwenda kuhakikisha kwamba tunakwenda kumlipia kisasi mtani wetu,
Mnaonyesha ujamaa.
kwa sababu timu ya Dar es Salaam imezalilishwa Mbeya.
Timu inayowakilisha jiji.
Timu inayotoka Mchafukoge imekwenda kudhalilishwa Mbeya.
Mchafukoga gani wewe? Si wanatoka Jangwani hao?
Ile inaitwa Mchafukoge brother, ni kata Mchafukoge ile. Hakuna mtu ambaye anaweza kukataa kwamba ile haiwezi kuitwa Mchafukoge. Ngoja nikupe historia ndogo.
Kwa kumbe ile ipo kwenye
Historia ndogo. Ile kabla ya Jangwani, jina la kwanza lilikuwa linaitwa Mchafukoge. Kulikuwa na dampo, kulikuwa na maji ya namna mbili.
Kabla ya kuitwa Jangwani.
Kulikuwa na maji ya chumvi kwa sababu kamto kale kamepita. Watu wengi walikuwa wakitoka Kariakoo kubeba mizigo. Eneo lile ndio walikuwa wanakwenda kuitwa kwenda kuoga. Maana yake ikaitwa Mchafukoge, maana yake nikichafuka na kwenda kufanyaje? Kwenda kuoga. Na ndio maana mpaka leo ukienda kwa mujibu wa taratibu za sheria, eneo lile hakuna mwanadamu anayepaswa kutakiwa kuishi.
Kwa sababu ni eneo hatarishi.
Na ndio maana mpaka leo kwa mujibu wa manispaa ya sheria zao, na ndio maana mpaka leo hawataki kugonga document kiasi kwamba wajamaa wanaoishi pale Mchafukoge waweze kutengeneza uwanja wa kufanyaje? Wa kucheza mpira.
Maboresho yanawezekana. Maboresho yanawezekana kama wakiamua kuwapa eneo ambalo Dar es Salaam Young Africans wanalihitaji ili kufanya kile ambacho wanakihitaji kujenga uwanja.
Kwa mujibu wa taratibu za sheria za nchi, eneo hatarishi halihitajiki kuishi wanadamu. Hakuna maboresho, hakuna nini. Pale hapawezi kuendelea kutengenezwa nini? Uwanja. Kwa hiyo tunapokwenda kucheza na Mbogo Maji, niwaambie tu wana Simba, twendeni katika uwanja wa Benjamin Mkapa tukaone namna ambavyo tunakwenda kuwafunga Ihefu. Na watatuambia kwa nini wameenda kutufungia vibonde wetu, kwa sababu sisi Yanga ni vibonde wetu.
Kumbe ni kibonde mchekea kwenu.
Tumepiga Tanga, tumepiga Kibu NBC. Nani anaweza kukataa?
Tanga mmepiga kwa mikwaju ya penalty.
Na ndio hivyo, na ndio maana tukachukua ngao. Moja ya taratibu za mpira, penalty zimo hazimo.
Zipo kikanuni.
Basi na ndio maana tumewapigia huko sisi. Lakini Kibu Denis aliwapiga hivi na Kimbangulile. Kwa hiyo niseme tu Jumamosi itakuwa mechi nzuri, itakuwa mechi ngumu kwa sababu Ihefu ni timu nzuri, ni timu ambayo wamejipanga. Pia nao dhamira yao na mipango yao mwaka huu kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kwenye ligi ya NBC. Lakini Simba tumejipanga vizuri kwa sababu dhamira ya Simba na nia ya Simba mwaka huu kuhakikisha kurudisha mataji yote ambao miaka miwili aliyofanyaje yamepotea. Tunamshukuru Mungu, tunampongeza Robertinho pamoja na wachezaji wetu. Taji la kwanza limerudi Tanga, tumechukua dhidi ya watani wetu. Taji la pili NBC tunalitaka. Tutalipataje? Kuhakikisha kwamba kulipata ile taji, kila mechi iliyokuwa mbele yetu tunakwenda kufanya vizuri. Tunakwenda Jumamosi saa 1 usiku kucheza na Mbogo Maji. Kikubwa ni waombe tu wana Simba, twendeni katika uwanja wa Benjamin Mkapa, twendeni tukaipa support timu yetu, twendeni tukashangilie dakika 90 ili kuhakikisha tunachukua point 3 dhidi ya Mbogo Maji.
Pointi tatu zipo.
Kabisa.
Mmeshashushwa kileleni pale, ameketi huyo unayemtaja wewe wa Mchafukoge, Dar es Salaam Young Africans. Na uchafu wake kaketi kileleni. Na niliona posti ya rais wa Dar es Salaam Young Africans akiposti picha akiwa katika kilele cha mlima Kilimanjaro akisema tumeketi kileleni.
Ukimwona mama anakuwa na maamuzi kwenye nyumba, basi jua baba hayupo. Wao wakati wanakaa kileleni, baba wa familia alikuwa yuko Misri, amekwenda kuiwakilisha Afrika Mashariki na ya Kati.
Hivi
Kwa hiyo baba wa familia, taarifa nilizozipata tayari ameshaingia jijini, na baba wa familia anakwenda kucheza mechi siku ya Jumamosi dhidi ya Mbogo Maji. Muda utaongea, wakati utasema. Narudia tena, ukimwona mama anakuwa na maamuzi makubwa kwenye nyumba, basi jua baba amesafiri.
ndivyo unavyohitimisha.
Ndio ukweli wake huo.
Nafasi ni ya Simba Sports.
Halina shaka hilo brother. Ndio timu pekee mpaka hivi sasa hajawahi kupoteza mchezo katika NBC League, na hatutapoteza mwaka huu. Robertinho, na hatutopoteza.
Anakwenda kucheza mchezo wa 7 kesho, ninyi mnakwenda kucheza mchezo wa 6. Tofauti ya mchezo mmoja ina athari yoyote kuwatangulia au ina faida ninyi kuachwa?
Kwanza kesho kuna mchezo wa kifamilia. Tuliona juzi mchezo wa kifamilia umeisha. Dar es Salaam Young Africans ameshinda goli 3, na kesho tunakwenda kushuhudia mchezo mwingine wa kifamilia.
Kivipi?
Dar es Salaam Young Africans, Singida Fountain Gate, Azam Football Club ni wabia. Kweli sio kweli? Nyinyi waandishi mlikuwa mashahidi wakati wanaingia ubia, wanasema sisi kitu kimoja. Kweli sio kweli? Alikuwa msemaji wa Yanga Ali Kamwe, alikuwa msemaji wa Azam Football Club kakangu Zakazi, na alikuwa msemaji wa Mbogo Maji, wa nani, wa Singida Fountain Gate Hussein Masanja.
Ubia Hussein Masanja.
Walikutana wakasema wanashirikiana, wakatengeneza umoja.
Ni
Kwa hiyo wanaotengeneza umoja tunaita ni nini? Ni wana familia. Kwa hiyo kesho wa Tanzania wanakwenda kuangalia mechi nyingine ya kifamilia. Kwa hiyo wafamilia walipokaa wanaamua kwamba wiki hii nani ende bichi, wiki hii nani akae nyumbani alinde nini.
Nyumba.
Kwa hiyo kesho tunakwenda kushuhudia mchezo wa kifamilia.
Lakini Zaka, wale si waliweka, ilikuwa ni namna ya kuangalia Singida anapita vipi katika uwanja wa ugenini akienda kurudiana na Future ambao walimuondosha katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Iwe mechi za kimataifa, iwe ligi. Unakubaliana na mimi kwamba Singida, Azam na Yanga ni wana familia?
Napata kigugumizi kusema ni wanafamilia ikiwa sina,
Nyinyi hamkuwepo mashahidi siku waliokaa pamoja wanazungumza umoja wao. Kwani nyinyi waandishi wa habari hamkuwepo?
lakini hawakusemea katika upande huu wa NBC, walizungumzia kwa upande wa kimataifa, wao wakiwa wawakilishi wa taifa.
Wakati wa Azam anashiriki ashiriki.
Alikuwa kaishaondoshwa, ndio maana alikuja kumpa nguvu.
Inakuwaje mtu aliondoshwa pia pamoja na kwenda kutoa nguvu? Ule ni umoja ambao mimi niwahi kuzungumza, ni umoja kinafiki.
Ni sehemu ya
Ni umoja ambao kuna baadhi ya watu wanakwenda kuumia mule kwa kuzungukwa. Juzi Azam anafungwa, kilichomfungisha ni ule umoja.
umoja
Anaonyeshwa nyeupe, anakwenda kugeuzwa nyeusi aliyakuwa kutokufanyaje? Kutokujua. Na ninasema umoja ule utaumiza sana Azam Football Club. Umoja ule utakwenda kuumiza sana Singida Big Star. Kesho tunakwenda kuangalia mechi ya kifamilia kati ya Dar es Salaam Young Africans na Singida Big Star. Singida ndio timu ya kwanza mwaka jana kutoa pointi 6 kwa Dar es Salaam Young Africans pekee.
zote akampa.
6. Lakini mwaka jana Singida ukiondoa Yanga hakuna timu nyingine Singida aliyempa pointi 6, hayupo. Kwa hiyo Singida na Yanga ni wanafamilia. Singida ndio timu ya kwanza nchi ukiondoa Simba Sports, si ndio? Singida umewapa wachezaji bure Dar es Salaam Young Africans, mmoja akiwepo huyu Faisal Salum Feito. Wakati huo Singida United inaitwa, si ndio? Kuja Dar es Salaam Young Africans kwa barua yenye maandishi 6 tu. Wewe hujui hilo?
Ndio nanipa sasa hivi ndio.
Kwa hiyo Singida na Yanga ni wana familia.
Kitambo, sio sasa hivi.
Kwa hiyo kesho tunakwenda kuangalia mechi ya kifamilia. Inshallah kitakachotokea basi wache kitokee. Lakini naamini wanafamilia mnapokutana, mmoja akawa mdogo, mmoja akawa mkubwa, mkubwa anakuwa na nafasi kubwa ya kufanya mambo kuliko ni nani? Kwa sababu hata nyama anaanza kula nani? Tunakwenda kuangalia mechi ya kifamilia kesho.
Kwa kumalizia, unawaambiaje wana Simba, wadau wa soka? Tayari mmesharejea nchini, nguvu kubwa ni kwenye michuano mnayoshiriki kwa hivi sasa, na mna mchezo mkononi siku ya Jumamosi. Lipi unalo la kuambia?
Kwa wana Simba niwaambie kwamba tukutane Jumamosi, tuna mechi ngumu, tuna mechi ya kutaka kwenda kuchukua point 3 dhidi ya EF. Lakini kwa Watanzania niwaambie kwamba leo tuna mchezo, timu yetu Twiga Star kina dada inacheza katika uwanja wa Chamazi Complex dhidi ya Botswana katika mashindano ya kuqualify kwenda mashindano ya Olympic nafikiri mwaka 2024. Mechi itakuwa bure katika uwanja wa Chamazi. Nichukue nafasi hii kupitia vyombo vyenu hivi vya habari niwaombe sana Watanzania, hususan wanambagara wenzangu, wana Chamazi wenzangu, tukutane katika uwanja wa Chamazi Complex kwenda kutoa support dhidi timu yetu ya taifa. Ninachoamini, uzalendo wa kweli ndio huu unaozungumza. Uzalendo wa kweli unaanzia kwenye timu ya taifa.
Swada.
Leo katika uwanja wa Chamazi Complex, nyimbo ya timu ya taifa ya Tanzania itaimbwa. Niwaombe sana Watanzania, tukutane katika uwanja wa Chamazi Complex kwenda kuisupport timu yetu Twiga Star ili kuhakikisha na kwenda kufanya vizuri, kwenda kuqualify katika mashindano ya Olympic 2020 2024. Naamini timu imeandaliwa vizuri, iko kambini muda mrefu na wachezaji ambao wote wanaocheza nje wamewasili. Naamini mechi itakuwa nzuri na tutakwenda kupata point 3 au kuqualify katika mashindano ya.
Umemaliza?
Tumemaliza Sheikh.
Mtazamaji wa Wispoti TV, huyo ni Miko Sugu. Mimi napenda kumuita mzalendo wa football la Tanzania, hususan unapoizungumzia Simba Sports. Bwana we, atakupa hizo kanzidata si za watu na makazi, ila ni za kifootball ambazo yeye huwa anakuwa nazo. Mzee wa takwimu, na atakupa na huwa anapasua pale ambapo anaona wapo watu wanaoleta kanjanja za kuizungumzia hovyo Simba Sports. Tulikuwa naye hapa tukipata maoni yake, na niseme tu natumai umepata kile ambacho ulikuwa unastahili katika dakika zote hizo ambazo tumepiga naye story sisi pamoja na yeye. Nikusii tu uendelee kusalia katika channel yetu ukisubscribe kisha kugusa alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata machapisho yote yanayokujia katika kila wakati ambayo yanachapishwa. Kwa heri kwa hivi sasa na tukutane kwa wasaa mwingine.